Breaking muda huu hapa, habari kubwa kuhusiana na matokeo ya TLS ambapo ilikuwa nikisubiriwa kwa hamu kweli kweli, nani atakwenda kushinda uchaguzi. Nimeona kupitia kwa Mbowe James, huyu ni kijana wa Mbowe ama ni mtoto wa Mbowe ambaye ameposti hapa congratulation Boniface Mwabukusi President August 2, imeandika congratulations on your new role as TLC President, wishing you successful in your vision to transform TLS. Afu ameandika hapo kwamba hongera my brother Boniface Mwabukusi. Nimeona amemtag pia hapo. Comment zimekuwa nyingi sana na unajua mpaka muda huu watu wengi walikuwa wakisubiria kutaka kuona mambo yatakuwaje. Nikisoma baadhi ya comment, huyu anasema uchaguzi huu ulikuwa kati ya Chadema na CCM. Anasema penye nia pana njia, hongera sana kwa kuchaguliwa, ukasimamia haki ya Watanzania. Anasema mbona hawatangazi vyombo vya habari? Anasema Mungu ni mwema sana James, yani sasa nimefurahi sana. Anasema hongera sana kwake Mwabukusi, haki imeshinda. Oh nice, congratulations Mwabukusi, tumefurahi sana. Mwabukusi huyu jamaa anasema nimefurahi, nimefurahi sana. Anasema hongera sana. Anasema haki hainunui taifa. Anasema Mbowe James, licha ya figisu imenifundisha nini kwenye uchaguzi. Anasema Malafiale, oya, I'm so happy. Watu wamefurahi huku bana mara baada ya Mwabukusi kuweza kuchukua ama kufanikiwa kuwa rais wa TLS. Anasema hoe, anasema hongera zake, haki naenda kuiona. Anasema sasa hapa balaa itakuwepo. Umeona eh? Kwa hiyo comment zimeanza kuwa nyingi sana juu ya ushindi wa Mwabukusi TLS. Amefanikiwa kuwa rais mpya ambaye atakwenda kuongoza chama hiki cha mawakili Tanzania, Tanganyika Law Society, TLS. Yes, kwa hiyo taarifa rasmi ngoja nijaribu kuangalia labda kupitia TLS wenyewe kama wameposti, sababu hiyo nimeona kupitia kwa TLS bado hawajaposti, lakini nimeona kupitia kwa James ambao wao ndio wameposti kwamba Mwabukusi ameweza kushinda, japo sijaona TLS wenyewe wakiposti. Labda watatoa taarifa, wakitoa taarifa pia tutakuletea. What's your comment? Wachia hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.